Ambayo ni ya mahusiano na mgodi. Mwaka 2004 walituletea bango la kutojenga nyumba bora na kuboresha mashamba. Tulilifuatilia, afisa mahusiano wa kipindi kile alikuja tukampa kero yetu hiyo, lakini alivyoipokea akasema kwamba pamoja na kuwazuia kujenga nyumba au kuboresha mashamba, si muda mrefu tutawapa fidia muondoke hapa.
Wakizungumza katika mkutano, wamesema kuwa pamoja na kuwepo mjini wamekosa kuunganishiwa hata umeme kwa madai eneo wanaloishi si la kwao, na kutaka waambiwe mustakabali wao wajue.
Sisi tunasema tunaomba tupate huduma za kijamii kutoka serikalini, lakini serikali ituambie leo, bahati nzuri umekuja, hivi tunaishi katika eneo lililo huru ama tuko ndani ya eneo la mgodi? Na kama tuko ndani ya eneo la mgodi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba leo tutamkie hatima ya wananchi hawa ikoje. Je, tukapate huduma za kijamii mgodini ama tusubiri kupata huduma za kijamii kutoka kwenye serikali yetu?
Mgodi wa GGM ulitoa tangazo Novemba 8 kuwa kuna shughuli haramu ndani ya leseni zinafanyika ikiwemo uchenjuaji wa dhahabu, uchimbaji, ukataji miti, ufugaji wa nyama na hivyo kutoa siku 14 kuacha kufanya shughuli tajwa.
Kwamba yale maeneo hata kama unaenda kufuga, lakini ni eneo ambalo ulisema a mimi hapa wamenilipa, ngoja tu lakini niibie nipeleke mfugo wangu, haitakiwi. Na ndicho tulichokuwa tunamaanisha. Nimekutolea mfano wa Nyamatagata, kuna maeneo yenye shida kama hiyo, lakini tumesema kwamba kwa eneo kama Magema au hapa wewe ulipo, kama hilo halikuhusu, kwa maana ya kwamba wewe ni mkazi halali na haujapewa fidia yako, unaendelea kama kawaida. Ndio maana nikatoa mfano kwamba kama ni mgomba wako wewe lima kama kawaida na hakuna atakaye kuuliza.
Wakazi wanalalamika kuwa na uhalali wa kuishi bila kufanya shughuli zozote.
Ni ukweli usiopingika kwamba watu wanaoishi Magema, mwenye nyumba hapo na wengine wanaishi, wana uhalali wa kuishi kabisa bila kubugudhiwa, kwa sababu GGM hajafidia hili eneo.
Mkuu wa wilaya ya Geita Helman Kapufi, baada ya kuwasikiliza wananchi pamoja na mgodi wa dhahabu wa GGM, anatoa maagizo akiwa katika mkutano na watendaji wa halmashauri ya mji.
Kama hawawapi fidia kuondoka katika maeneo yale, maana yake wataendelea kuwepo na shughuli za ukulima wataendelea na shughuli hizo za nani za ufugaji na wataendelea uchimbaji mdogo mdogo. Na mtasiniambie. Kwa hiyo maana yake mimi ndio mwenye polisi. GGM wakipiga simu kwamba polisi muwaondoe, hawaondoe kwa sababu mpaka wapate amri yangu. Sasa na kwa maana nyingine tukishakubaliana hiyo, wakuu wa idara mimi nitawaandikia barua mkurugenzi kwamba wale wananchi waliopo pale wapimiwe viwanja, wapewe hati, wapewe umeme, wapewe maji na vitu vingine, waishi kama Watanzania.